Na hivyo hivyo tena kuja kuangalia ni kwamba katika huu mgogoro wa vita ambao unaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, kuna vitu vingi sana vinafanya ukikaa uanze kutafakari, kwa sababu ukija kuangalia upande wa Zelensky, Zelensky ni mtu ambaye anapenda kuzungumza sana, tofauti na Putin.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Putin sio mtu wa kuweza kuzungumza. Na hata hivyo hivyo kuna kipindi tukawa tunajiuliza hapa, vipi Zelensky hana msemaji wake wa ikulu wa kuweza kutoa taarifa? Kwa nini taarifa anakuwa anatoa yeye mara kwa mara?
Kwa nini taarifa anakuwa anatoa yeye? Mhm.
Tofauti na upande wa Putin. Putin ni kwamba wanakuta kwamba kuna kipindi sawa rais anatoa taarifa, lakini kuna kipindi anampa nafasi msemaji wa ikulu wa Urusi Dmitry Peskov na yeye kuweza kuzungumza.
Mm.
Na hii inafanya kuna wakati kwamba Zelensky kuna muda naye kama anakuwa anajisahau kwamba kusema kuna mgogoro wa vita ambao upo hapa katikati kati yangu mimi pamoja na Urusi, kwa sababu tu ya Putin kuwa kimya kwa muda mrefu. Na Putin kwa kimya kwa muda mrefu, kuna kipindi ambacho nasema aisha hii vita inakuwa ni kama vile ya kuweza kustukizana. Mimi nakaa na kuvizia na wewe unakaa unanivizia. Ndio mpango wa vita ambavyo inavyoendelea kwa sasa hivi kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona.
Mm.
Na vile vile Zelensky ana matumaini makubwa sana kusema kwamba hii vita inaenda kuisha kwa kuweza kuingia madarakani kwa Donald Trump.
Mhm.
Ana matumaini kusema hii vita inaenda kuisha. Na lakini vile vile tukija kuangalia hata kipindi ambapo mgogoro huu wa vita utaenda kuisha, kwa upande wa Donald Trump anakuambia waweze kumpatia miezi 6.
Mm. Mm. Mhm.
Mara ya kwanza alisema waweze kumpa masaa 24, lakini kwa mara ya pili alipoweza kuteuliwa kuchukua nafasi ya urais nchini Marekani akasema kwamba naomba mnipe miezi 6.
24 tu. Mhm.
Watu wakawa wanasubiri akiapishwe tuweze kujua ni vipi tena, ndiyo miezi 6 ni kweli au atasema tena tumpatie mwaka mmoja, lakini kwamba imekuwa ni tofauti, hakuweza kuzungumzia huo mgogoro wa vita ambao unaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine.
Mhm. Tuweze kujua. Mhm.
Kwa hiyo ni kwamba matumaini ya kusitisha huu mgogoro wa vita bado upo, lakini ni ndani ya miezi 6.
Mm. Mm.
Sasa hii ndani ya miezi 6 ndio inamfanya labda Zelensky kukaa kujiachia zaidi na kusahau kwamba Trump alisema ni ndani ya miezi 6, lakini akikumbuka kwamba maadui zake wanakuwa na mbinu kila siku ya kuweza kushambulia upande wa Ukraine. Na ukija kuangalia tena mashambulizi haya sasa hivi ambavyo yanaenda ni ya kuweza kushtukiza, kila mmoja anamshtukiza mwenzie.
Mm.
Na hata kuna kipindi ambapo Donald Trump alipoanza kumtembelea Zelensky na kuweza kuzungumza akisema kwamba huu mgogoro wa vita uweze kuisha, lakini kwamba Zelensky alionekana kukubali moja kwa moja kwamba mimi nimechoka, nataka hii vita iende kuisha.
Mm. Mm.
Lakini ni kwamba baada ya pale haikumfanya yeye kusita kuendelea kumshambulia Urusi. Kwa hiyo ni kwamba hata naye Urusi naye anaangalia gepo, ni wapi ambapo kuna gepo kwamba Zelensky amejisahau na mimi niweze kushambulia.
Mm.
Na ukija kuangalia mashambulizi haya yanapoendelea sasa hivi yaisha, ni kwamba kila mmoja anaonekana kama amechoka, lakini anashindwa kumwambia mwenzie mimi nimechoka, kwa sababu kila mmoja anataka kuwa mshindi kutokana na watu ambao wameweza kumzunguka, watu ambao wanamshika mkono katika hii vita. Nikisema kwamba mimi nimechoka, je, vipi kuhusiana na watu ambao wanakuwa wananisapoti mimi katika hii vita? Mimi nikisema nimechoka na yeye anasema amechoka.
Mm.
Kwa hiyo kwamba anaona kwamba mgogoro utakuwa mkubwa zaidi na yeye ataweza kushambuliwa zaidi katika upande wake. Kwa hiyo ni kwamba hii vita ambapo inaelekea sasa hivi yaisha, mimi nina matumaini makubwa sana kwamba hii vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine inaenda kuisha. Tutakapo tazungumza itafika la mfano hata mwezi wa 7, Mungu akitujalia kama tutakuwa bado tupo hapa tunazungumza na mtazamaji wa Rabi TV, tutaweza kumwambia kwamba vita hii imeweza kuisha.
Mhm. Mhm.
Sawa sawa, ambapo tulikuwa tunazungumzia vita mashariki ya kati kati ya Israel pamoja na upande wa Gaza, Israel pamoja na Hezbollah.
Kuisha. Mhm.
Tulikuwa tunasema kwamba itakuja kipindi hii vita itaenda kuisha, japokuwa bado kuna changamoto za hapa na pale, lakini hii vita imeenda kuisha.
Mhm.
Tusome ujumbe wa mtazamaji, anasema dada zangu nawapata vizuri hapo studio za Rabi TV. Anasema live imependeza vizuri.
Mm.